Chato. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ametembelea msikiti na makanisa yaliyopo Chato mjini mkoani Geita na kuendelea kuwasihi Watanzania kuombea amani na utulivu katika nchi bila ya kujali tofauti za dini, makabila na kanda wanazotoka. Faida Kirumbi ana maelezo zaidi.
Magufuli ametoa ujumbe huo mara baada ya ibada ya Jumapili katika Kanisa Katoliki la Bikira Maria, parokia ya Chato, na baadaye kutembelea kanisa la Anglikana la Mtakatifu Stefano, kanisa la African Inland Church la Chato na kumalizia katika msikiti wa Omar bin Khatabi wa Chato. Dr. Magufuli amesema pamoja na Watanzania wote kuungana kuombea amani na utulivu, pia hawana budi kutekeleza kwa vitendo maandiko matakatifu ya Biblia yasemayo asiyefanya kazi na asile, kwa kuhakikisha kila mmoja anachapa kazi kwa juhudi na maarifa ili kuharakisha maendeleo ya taifa. Aidha, Rais Magufuli ameendesha harambee ya kuchangia ujenzi wa jengo jipya la Kanisa Katoliki parokia ya Chato, ambapo zilikusanywa shilingi milioni 1 za papo kwa papo na kutoa wito kwa watu mbalimbali kujitokeza kuchangia ujenzi wa kanisa hilo. Katika msikiti wa Omar bin Khatabi na makanisa ya Anglikana na Africa Inland Church, Rais Magufuli alichangia shilingi milioni 5 kwa kila moja ili kuendeleza na kukarabati majengo.
Jamani, nimepita tu kuwasalimu, tulikuwa wote shehe mkuu kule Geita, lakini nimefurahi kuona ndugu zangu hapa, najisikia raha, nimeona nipite niwasalimu, lakini najua katika msikiti huu kwenye siku za nyuma nilichangia changia kidogo, lakini najua bado mnataka kufanya maendelezo mengine mengine. Najua hujanieleza, lakini naguswa, nafikiri si vibaya na mimi nikichangia kidogo, si ndio shehe? Basi na mimi nitawachangia shilingi milioni 5, nitawaletea, mtapanga nini mnataka kuziendeleza katika nini katika msikiti wetu.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.